Ndugu waandishi, wadau wa boxing na wote ambao mmehudhuria kwenye mkutano wetu wa leo, karibuni sana ili tuweze kupata kile ambacho tumekikusudia. Mimi naitwa Antonio Nugaz, ndo nitakuwa miongoni mwa watu ambao wanaendesha shughuli ya leo, kwa sababu ya shughuli hii imehusisha vitu vikuu viwili ambacho ndio component katika component zangu tatu kwenye tasnia ya habari ndani ya miaka 22 niliyoitumikia na naendelea kuitumikia. Cha kwanza imehusisha boxing ambayo ndio main content iliyotuleta hapa. Cha pili kilichohusishwa ni uwepo wa Royal Tour, mwendelezo wa Royal Tour ambayo imeanzwapo na kipenzi cha Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio maana umemuona Antonio Nugaz na marafiki zake HB SADC Boxing Promotion. Tumeendelea kutengeneza haiba na mvuto wa kipekee kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kufanyika kanda ya Ziwa kule Burigi Chato Karagwe. Kwa hiyo karibuni sana, na rasmi mkutano tumeufungua ili kuweza kupata kile kilicho bora ambacho tumekikusudia kwa siku ya leo. Katika ratiba yangu ya awali, Dr. Wasiwasi Mwabulambo ambaye yeye ni balozi wa HB SADC Boxing Promotion anayo machache ya kuianza safari kuhusiana na presi ya leo na kuwataka kile kilicho bora kimoja baada ya kingine mtakitohoa, na mwisho tutakwenda kuuliza kile kinachopaswa kuulizwa. Kwa hiyo pateni ladha ya moyo kwa watu wa Masumbwi kuelekea climax ya fundi mwingine wa ngumi Tanzania, Fadhili Majiha. Karibuni sana. Asante Wasiwasi, karibu.
Asante sana Antonio Nugaz, na ni furaha kuwa nawe hapa siku ya leo, sababu mimi na huyu bwana pia tujakutana mtaani siku nyingi ndugu yangu. Shukrani. Na mambo vipi? Assalamu alaikum. Wakubwa zangu shikamoni. Wadogo nimezipokea. Cha msingi ni kwamba kama alivyosema Antonio Nugaz, tuko hapa kwa ajili ya HB SADC Boxing Promotions, na tunaposema HB hatumaanishi Handsome Boy wala kitu kingine. Tunahamisha Bwana Hamisi pamoja na Baraka ambao hawa ndio wakurugenzi wakuu wa HB SADC Boxing Promotions Limited, ambao imekuja rasmi kuweza kuleta boxing katika level nyingine tofauti nchini Tanzania. Na mimi nawashukuru wao kwa kuweza kunichagua mimi kuwa balozi wao, kwa sababu tuko katika Tanzania hii, lakini vile vile kuna mengi ambayo yanatakiwa yafanywe katika boxing. Wenyewe kwa kuniamini, wanaamini kwamba tunaweza tukafika katika malengo yao kwa kunitumia mimi kuwa kama balozi wao, ambapo mimi mara kwa mara nakuwa ni MC katika au ring announcer, maana MC ni wa harusi, ring announcer katika mapambano tofauti tofauti yanayoendelea nchini Tanzania. Niseme kwamba aliyosema Antonio Nugaz ni sahihi, na katika boxing kuna vitu vitatu vilikuwa vinaongelewa hapa nyuma, hata kina Mlundu wataweza kuwa mashahidi kwangu kwamba Mlundu mnasema siku hizi boxing ni kazi,
Kazi iendelee.
kazi endelevu. Boxing ni biashara, biashara endelevu. Na pia tulikuwa tunazungumza siku nyingi tu kwamba boxing ni utalii. Limesikika hilo, watu wakawa wanajiuliza utalii kivipi? Sasa leo hii tumekuja kukutanisha lami na tairi. Tukisema hivyo ni kwamba lile swala la kusema boxing utalii ndio tunaenda kuliona rasmi likitokea mwezi huu wa 9 mwishoni, kuanzia tarehe 25 hiyo na kwenda kuwa climax yake tarehe 30 kule kanda ya Ziwa, au wengine tunapenda kuita Lake Zone. Utalii kivipi? Unaweza kujiuliza wakati watu wanapigana 1 2 hapa kati chembe kidevu mtu anakaa. Lakini utalii unakuja kutokana na kwamba kule tunakokwenda Kuna vitu tunaenda kutizama, wanyama na vivutio vingine vya kiutalii, lakini bondia pia anawavutia pia watalii, kwa sababu utakwenda kumwona bondia anapigana na umetoka nchi nyingine kuja kwetu, ina maana umefuata utalii katika boxing. Lakini mabondia nao wanaenda kuangalia utalii, kwa wenyewe kuwa kivutio cha kwa watu na wao kwenda kwenye maeneo ya utalii, ina maana kuna watu pia watavutika, watataka kwenda nao kuweza kufanyaje kutalii pamoja nao. Lakini licha ya hivyo, tunajua ufuatiliaji wa ngumi unavyozidi kukua siku hadi siku. Kwa mantiki hiyo, kuchukua utalii na kuweka kwenye boxing, napo tutaufanya utalii uweze kusonga mbele, kwa sababu tunajua wote, mama yetu ameshatuambia kwamba tunahangaika na utalii wa nchi yetu kwa sababu ni kitu ambacho tumerithi na sisi lazima tujivunie. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunasema boxing ifanyaje, iendelee na utalii nao ufanyaje. Asanteni sana. Tunapotoka Dar es Salaam mpaka Karagwe na Karagwe inakuja mpaka Dar es Salaam, sio mchezo huo. HB SADC Boxing Promotions wameamua kufanya kitu kizuri, kwa sababu Karagwe Burigi, kama alivyosema Antonio Nugas, mabondia wataenda hadi kule na kule kule Burigi. Tunawaahidi kwamba kutakuwa kuna bouts ambazo zitafanyika kule kwa watu ambao ni wa Burigi, na watapata furaha ya kuona bout kama 10 hivi. Lakini hayo Kwame atakuja kuelezea zaidi pamoja na timu nzima. Tutatoka kule Burigi tarehe 25, 26, 27 tutakuwa zetu tukirejea Mwanza. Mnamo tarehe 29 hapo tutafanya face off pamoja na kupima uzito, lakini Rock City Mall itawaka moto siku ya tarehe 30 ambapo mabondia wataenda kuzichapa pale, na kama unavyojua main bout zile au title bout iko moja, lakini kuna undercard za maana, ambapo kuna undercard ya kwanza ya lightweight bout ambayo inakutanisha Francis Miyeyusho, sio mgeni kwetu, jina linaweza kuwa Miyeyusho kama wasiwasi vile jina, lakini akiingia ulingoni mnajua hamna nini, hamna mieyusho, mtu anakula knuckles mwanzo mwisho. Yeye atakuwa anachapana na Saidi Mkola. Lakini vile vile kuna flyweight ambao tunajua kuna kina dada wanapambana vizuri tu. Kuna Kanyange mwenyewe atapigana na Stumai Muki ambaye amekuwa maarufu sana hivi karibuni, sio tu kwenye boxing, lakini pia kujua kwamba anaweza akashona na cherehani. Wewe unalijua hilo bwana? Sumai hatari. Kwa anavyochapa tu ulingoni pale kama anawashona hivi. Mtu ndo anapigwa ngumi anakaa. Kwa hiyo haya wote tutaona, lakini main bout tunajua tuna kijana wetu amejipanga sana siku nyingi na bout zake zinakuwa zina raha ukiangalia. Kuna ndondi zingine unaenda kuangalia tu kwa sababu inabidi ufanyaje? Uangalie, lakini tunajua Fadhili Majiha anavyofanya akiwa ulingoni anajitoa kwa kadri ya uwezo wake. Tutamsikia naye mwenyewe baadaye. Ila yeye anapigana na Mfilipino Anaitwa Rosie A.
Yes. Rent Rosia.
Mimi sasa Kiswahili nimeanza na Rosie kamalizana A. Unajua lazima tuanze mapema kumseti kisaikolojia. Kwa hiyo Rosie A ndio anapigana na bondia wetu mbabe kabisa Fadhili Majiha. Hiyo itakuwa ni yote ya 30 kule Rock City Mall Mwanza. Ila yote haya yasingeweza kufanyika bila maandalizi mazuri kabisa ambayo yamesimamiwa na HB SADC Boxing Promotions, lakini tuko nao wengine pia ambao ni wadhamini wameweza kufanikisha hili mpaka hivi sasa, ambao wamefanya kazi kubwa, na wengine bado tunaendelea kuwaambia karibuni ili tuweze kuungana katika zoezi hili. Tuna H Lucky and Martin Beverages, tunawashukuru. Fitnix Health and Fitness, Nefaland, hapa tulipo tunakula upepo mzuri lakini vile vile Bukoba Cross Culture Travel and Tours, tunao Robi One Pharmacy ambao wamekuwa mstari wa mbele sana kuliko mtu mwingine yote kuhakikisha kwamba mabondia afya zao zinakaa safi, na tunaona jinsi wanavyozidi kupendeza. Mfano mmoja ambao uko hai, huyu bwana alikuwa nisimtaje, lakini kama anapenya penya kila mahali lazima umtaje. Karim Mandonga alivyoanza na sasa ukimuona unamuona ni bondia ambaye yuko fit kalifiz, ni kwa sababu ya Robi One Pharmacy. Lakini vile vile BCD Stella Hotel, tunao hifadhi za taifa za Tanzania National Parks ambao tuko nao pamoja. Kwa hiyo swala ukiangalia ni swala la kitaifa, na sisi tunaomba kwamba Tanzania wote mjitokeze tu pamoja kuanzia mwanzo hii safari mpaka mwisho. Lakini hatujaishia hapo, pia tuko nao Splash Lounge and Bar ambao wako pale Rock City Mall Mwanza, wote tuko nao. Kwa hiyo ukiangalia kuna burudani ya boxing, lakini vile kuna burudani zingine tutazipata hadi tutapofika huko Rock City Mall Mwanza. Kwa sasa sina mengi zaidi, nitakuja kuongea mengine zaidi. Unajua ukiwa balozi wa boxing na wewe unakuwa sio maneno mengi kama naniliu. Nasema machache yanayohitajika, tunasonga mbele. Jamani, boxing iendelee. Boxing Asanteni sana. Kwa sasa ningependa basi nimkaribishe mkurugenzi wa HB SADC Boxing Promotions, sio mwingine bali ni Hamis Mbucha. Karibu sana uweze kuzungumza.
Salamu alaikum. Na Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Poleni sana waandishi wa habari, tumechelewa, lakini katika kufanya jambo kwa usahihi. Na washukuru wote kwa kuhudhuria. Nishukuru MC, kamati nzima, management ambao tunasimamia kwa pamoja shughuli hii. Sisi HB SADC Promotion tumekuja katika mtindo wa tofauti kidogo, tumekuja katika mtindo wa kizalendo. Kwa nini tunasema kizalendo? Tunataka kuifanya boxing kuwa biashara, lakini biashara ambayo inazaa fursa zingine zilizomo ndani ya nchi yetu, na tumeona kuanza na utalii. Hii ni episode 1. Tumeanza kanda ya Ziwa. Kwa nini tumeanza kanda ya Ziwa? Boxing kanda ya Ziwa inapendwa, lakini haifanyiki vilivyo. Kwa hiyo ndio maana fight hii tumeamua kuipeleka kule Mwanza ili kuweza kuhamasisha mchezo wa boxing kule, lakini watu wakajua kwamba mabingwa wa Tanzania wapo, kwa sababu wanaonaga kwenye kioo tu. Kwa hiyo wakimuona champion Fadhili Majiha pale live, kesho watahamasika na wataweza kusapoti ngumi, na wale ambao wanapenda kucheza wataamini kweli ngumi inalipa. HB SADC Promotion tunapatikana Mwanza, lakini tunapatikana nchi zote za SADC kwa shughuli nyingine mbalimbali. Tunadili na masuala ya mazao, tunadili na masuala ya uzalishaji, tunashirikiana na kampuni kama H-Like Kombucha, Unifat na zinginezo ambazo zinapatikana ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania kama South Africa, Zambia, Congo, Rwanda. Hivyo tumeamua kujikita kwenye boxing kwa nguvu kweli, kwa sababu tunaamini upeperushaji wa bendera ya Tanzania sio kwa mchezo mmoja tu. Tukichukua michezo yote, tunaona boxing tunaweza kupeperusha kwa haraka sana sana. Hivyo Fadhili Majiha na mabondia wengine wote tunaamini tukishirikiana na sisi HB Boxing Promotion katika ukanda wa SADC tutakuwa lulu nchi yetu ya Tanzania. Huo ndio uzalendo. Royal Tour Boxing itakuwa na ratiba kadhaa kadhaa ili kuleta burudani kwa taifa. Kabla ya kuona ngumi sato, ngumi sangara ndani ya Mwanza na kupitia waandishi wa habari taifa zima na nchi zote zilizopo jirani, tutaingia Burigi siku ya tarehe 26. Kabla ya kwenda Burigi, tunakutana siku ya tarehe 24 pale wilayani Karagwe kwa ajili ya kuungana na wananchi na viongozi mbalimbali wa kanda ya Ziwa na wengine wa kitaifa ambao watakuwa wanatoka mikoa mingine. Tunaungana pale kwa pamoja, na siku hiyo kutakuwa na fight ndogo ambao watapigana vijana wa kutoka ukanda ule wa Ziwa, manake Mwanza, Bukoba pamoja na Shinyanga. Hiyo ndo hamasa yenyewe na ndio madhumuni. Kwa wakati wanapigana pale, kwa mabondia kama wakina Stumai, Chichi Mawe, Saidi Mkola wakiwa wanahamasisha wale vijana, vijana watapata moral zaidi, na nafikiri ni njia sahihi ya ukuzaji wa boxing kwa kushirikiana na masuala haya kama ya utalii. Kwa pale tutaondoka na kijiji chetu siku inayofuata tarehe 26 kuelekea Burigi Chato. Kwa hiyo mabondia watakula bata kule msituni, yaani zoezi, alafu unamwangalia simba. Kwa hiyo naamini mabondia watakuwa na power kama simba, ile nguvu ya mamba kubirigita pale kwenye maji, kwa sababu Burigi ina ziwa moja zuri sana na inahifadhi mamba. Wale mamba wale binadamu wanakula samaki tu kule. Kwa hiyo tusiogope na tuhudhurie pamoja. Kwa ile nguvu ya mamba wenye maji, sio umaji Mkoa wa Kagera ukisema maji ni shida kidogo. Kwa hiyo nguvu ya mamba Mabondia wetu nafikiri wataichukua pale, na yule Filipino najua atagaragazwa, naamini hivyo. Kwa hiyo tukitoka Burigi asubuhi, baada ya breakfast tunapata supu ya sato na sangala fresh kabisa kutoka ziwani pale. Hatutokula swala, hairuhusiwi. Tutaingia Mwanza kuendelea na ratiba zingine na fight yetu kuwa kabambe kabisa au muru wa burudani. Kwa hiyo hayo ndo madhumuni ya HB. Tumesema hiyo ni episode 1. Tutakuwa na mapambano mengine yatakayofuata. Nafikiri mwezi wa 10 tutawaambia, 11 wa 10 tutakuwa na pambano moja kali sana. Tutawapa taarifa hizo baadaye. Lakini kwa sasa safari yetu iko hapo. Tunaomba waandishi wa habari tushirikiane pamoja, na huu ndio uzalendo. HB haijafanya selfish, yani ubinafsi wa kitu kimoja. Tufanye biashara, tupo ndani ya biashara, tumeonyesha uzalendo jinsi gani ambavyo tunaweza kushirikiana kunadi vivutio vyetu, lakini kuinua mchezo wa boxing Tanzania na hasa ukanda wa Ziwa, na baadaye tutahamia kusini, mikoa kama Songea kule Mbeya kuna mabondia wengi lakini hawezi kujulikana. Nafikiri na mabondia wetu wa Dar es Salaam wamekuwa waungwana, na niwashukuru sana commission, mwenyekiti wa mapromota Tanzania. Hawa ndio wametufanya sisi kutu inspire, kwa sababu wao wameanzisha na yale ambayo yametuvutia yametufanya leo tuweze kuingia katika huu mchezo. Kwa hiyo nashukuru kwa ujumla waandishi habari, namshukuru rais wetu kutufungulia Royal Tour, na sisi tunaenda kuitekeleza kwa vitendo kupitia mchezo wa boxing. Asanteni sana.
Wa UBO Universal Boxing Organization. Historia. Bwana mwana unamuona huyo? Mwana lazima baki nyumbani.
Huyu inabidi abaki hapa.
Abaki.
Hiyo niandika.
Hapo vipi, picha zimeenea? Vipi, tayari? Fresh, tunaweza kukaa. Majira yake hapo.
Sasa utuletea mkanda na maidi hapa uchukue.
Tunautaka.
Kuweza kuonyeshwa mkanda, aambiwe thamani ya mkanda, ajue ukubwa wa mkanda, na anakwenda kuibeba nchi kwenye mabega yake kupitia boxing ambayo inahusisha Royal Tour. Kitaalamu kwenye box rec ya Fadhili Majiha amecheza buti 30. Ameshinda buti 30, lakini katika hizo ameshinda vipi basi? Alafu 15 ameshinda kwa KO. Lakini amepoteza buti 14. Katika hizo buti 14, 3 amepigwa kwa KO, lakini pia ametoka sare buti 4. Kwa hiyo ukiangalia uwiano wake, kwa hiyo jumla ya buti zote amepigana mara 48. Amecheza michezo 48 professional boxing akiwa amekuwa rated nyota 3, alafu ni namba 1 kati ya mabondia 30 kwenye uzito wa super fly. Kwa hiyo ni namba 1 Tanzania, akifuatiwa na Tony Rashid, lakini pia vile vile ni namba 1 katika yale mabondia 30 kwenye uzito wake. Kwa hiyo ajue safari tunayokwenda kuitengeneza ni safari ya matumaini kwake, ni maisha kwake, ni ufalme na legacy ambayo anakwenda kuitengeneza yeye kupitia kipawa cha mikono yake ambacho Mungu kampa talanta hiyo. Kwa mantiki hiyo, ndugu yangu, karibu useme na Watanzania wakusikie Ili mambo yakae sawa. Karibu.
Asante. Kwanza natoa shukrani kwa waandishi wa habari wote ambao wameweza kuhudhuria hapa, na pili napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila yeye tusingefika hapa. Mimi naitwa Fadhili Majiha, champion professional boxer, natokea uwanja wa Kivita Boxing Club chini ya kocha Kwame Nkrumah, na napenda kutoa shukrani kwa HB SADC Boxing Promotion, maana bila wao na sisi tusingekutana hapa tulipo. Mimi ni bondia mkubwa sana Tanzania, lakini nafasi tulikuwa hatujapata, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na HB SADC Boxing Promotion kwa kuweza kuniamini na kuweza kunipa nafasi nyingine, kwa sababu hii mikanda unaiona mbele, WBA Pan Africa nilichukua Nairobi, WBA Pan Africa nilichukua South Africa, na niliwapiga mabingwa wengi tu Uingereza, Indonesia. Kwa hiyo naamini kabisa katika hili ambalo wameliandaa, aidha wameamua kulifanya, ni tukio kubwa sana kwangu na tukio kubwa sana kwa Watanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii na kunipa kipaji hichi cha mikono yangu, na natoa shukrani nyingi sana kwa Watanzania kwa sababu naamini bila nyinyi na bila sapoti zenu tusingefika hapa tulipo. Kwa hiyo nashukuru sana waandishi wa habari na nashukuru sana kwa Watanzania wote wajitokeze kwa wingi waweze kutupa dua na maombi yao ili tuweze kwenda kufanya vizuri ndani ya Rock City Mwanza dhidi ya kwenda kumkabili Philippines. Mabondia Philippines, Thailand, Indonesia nimewakuta, nimewaona na nawajua vizuri sana kwa sababu nishapigana nao sana, nawajua vizuri sana. Ukiwaona unaona kama laini, lakini wanakuwa ni mabondia wagumu wagumu sana. Kwa hiyo naamini kabisa nimejiandaa vya kutosha chini ya HB SADC Boxing Promotion, maana wao ndo wananiwezesha kwa kufanya kila jambo. Kwa hiyo kikubwa ni maombi kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi ili tuweze kwenda kufanya vizuri Mwanza. Na nashukuru vile vile Mwenyezi Mungu katika hizi safari wametupa fursa nyingine za kwenda utalii, na maana tutaenda mabondia wote ambao watashiriki mashindano haya kuelekea Mwanza, tutaenda utalii. Na maana utalii kuna kuangalia nyama, kuna kuangalia mamba, kuna kuangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo hii ni fursa nyingine. Pili, napenda sana kutoa shukrani kwa
Kwame.
napenda kutoa sana shukrani kwa kocha wangu Kwame Nkrumah kwa sababu yeye ndio kama jiko ambalo ananitengeneza.
Unatuangusha sana.
Ukiniangalia hivi unaweza kuniangalia kwa wasiwasi, lakini mimi ni bondia mkubwa sana ambao Watanzania baadhi wanajua nini ninachokifanya, na naamini kabisa sitoangusha Tanzania.
Unatuangusha sana sana sana.
Waniombee dua nyingi. Huu mkanda unaona mbele huu, naamini kabisa itabaki Tanzania kwa dua zenu.
Yeah, bado naambiwa hawarekodi.
Asante sana. Mabibi na mabwana, habari zenu? Wakubwa shikamoni, wadogo marahaba. Kwa majina anaitwa Stumai Muki. Ni bondia wa kike kutokea jimu ya kocha Kwame Nkrumah Master, uwanja wa Kivita. Nashukuru sana kwa uwepo wenu wote hapa. Na nimependa kwanza kufurahi kupata nafasi hii ya kwenda kuwakilisha vizuri kabisa jijini Mwanza, jiji ambalo ni kubwa sana kabisa. Pili, pia nimefurahi kupata utalii wa ndani jijini Bukoba, Karagwe. Tunakuja huko jamani, mkae vizuri kabisa. Tatu, nachopenda kuambia kwa maandalizi nafikiri niko vizuri kwa sababu nimetoka Uturuki tarehe 25 toka kucheza kule, japo mechi yangu nimepoteza kwa pointi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kiafya Bado niko sawa kabisa. Kwa hiyo ninachopenda kuambia, maandalizi yako vema kabisa. Nimejiandaa vizuri kukabiliana na mpinzani wangu Egine Kayange. Kwa hiyo ninachoomba Mwenyezi Mungu atuepushe na magonjwa ili tuende tukafanye vizuri jijini Mwanza Rock City, jiji kubwa kabisa hili. Sina mengi zaidi ya hayo. Ninachopenda kuambia, mkaribie jamani, hata mkikosa nauli mnaweza hata mkanipigia simu nikawachangia kidogo.
Mama Uturuki.
Nadhani itakuwa ni vyema tukitenda haki kwa mabondia wote wa kike waliokuwepo wakiongea, au unasemaje?
Ndio.
Haya, usije ukayapima wasiwasi. Karibu.
Asante. Habari za leo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo tumekusanyika hapa. Kwanza nashukuru promotion na kamisheni yangu ya ngumi ambayo imetupa nafasi ya sisi wanawake kuweza kuwakilisha katika hili pambano. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, tunaomba aendelee kutupigania. Tunawashukuru waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa. Nadhani sisi ni mabondia wa ngumi za kulipwa. Mimi naitwa Egine Andengenye Kayange, ni kutoka Mbeya, naishi Manzese. Kwa hiyo mimi ni bondia ambaye nimechaguliwa kwenda kuwakilisha kwenye Royal Tour. Naamini nitafanya vizuri. Bila shaka Watanzania wanazijua kazi zangu. Nikisema imbombo ngafu sirudi nyuma. Tunaomba uzima, Mwenyezi Mungu atutangulie mimi na mpinzani wangu tusipate maradhi, ili tuweze kuwapa ladha wa Tanzania, watu wetu wa Mwanza, tuweze tukahamasishe vizuri ili tuweze kufanya kitu kizuri ambacho kitapendeza kwa jamii yetu. Sina mengi ya kusema zaidi zaidi, nashukuru uongozi wangu, namshukuru kocha wangu Master Kinyogori, Amadi Kiungo, meneja wangu Sigawan na wote ambao wanahusika kunitunza kwa safari yangu ya boxing mpaka leo, ambao sitaweza kuwataja kwa leo kwa sababu muda wetu ni mdogo. Naomba wote tuelekeze macho Mwanza, twende tukafanye kitu kizuri zaidi. Nashukuru sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.